Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Haya sasa jamanini, kuna video nyingine nilofanya ya kuhusu marufuku ya marungi, marufuku not marungi, marufuku ya mugoka Mombasani. Eh? Nimepata so much backlash, but do I care? Do I look like I care? Ukiniangalia nakaa kama najali mimi? Mara moja, mara 21. Sasa sikiza nikwambie. Sikizeni niwaambie. Eh? For the parents talking about, oh, watoto underage wanakula muguka. Wewe kama mzazi umemwona mtoto wako underage anakula muguka. What is the step you're supposed to do? Mbona umekuwa ukientertain mtoto wako underage akule muguka hizo siku zote? Hmm? So ingekuwa haikupigwa marufuku hiyo muguka, mtoto wako angepotea hivyo? Mtoto wako ni underage, umemwona na mihadarati, mchukue mguu mosi mguu pili, mtoto wako asikushinde bwana. Ndovu hashindwi na pembe zake. Mchukue mtoto wako mguu mosi mguu pili mpaka police station, mtie ndani. Sawa? How come the government can control alcohol sales and cannot control muguka sales? If muguka should not be sold under to people under the age of 18, then why is it being sold? Eh? Wanaweza regulate. They have the capacity to regulate, lakini you guys are making it so easy for the government. Kisha ndo pale wako na so much time ya kwenda sijui ma US, kwenda wapi, kwenda wapi. Like hii story sasa mumeona hii story ya kupeleka maaskari Haiti. Haitians don't want that. Haitians don't want that because US feels like they can just enter any country and do whatever the fuck they need to do. Umeelewa? Which is not right. Rais wetu Ruto, Ruto is a sellout. Tunajua hivyo. Ruto is an indoor slave. They call the house slaves. Ruto ni mtu mwenye aliuza wenzake ili yeye apate what he needs to get. You get me? Yeah, 'cause hai make sense. Hai make sense. Juzi kuna watoto wa shule wangapi waliuliwa kwenye news? It was on the news. There is no security in Kenya. But tunatoa maaskari wetu wanaenda kulinda nchi ingine. For what reason? For a few bucks. Just for a few bucks. Ukiangalia, he's a sellout. And so many of you Kenyans, nyinyi wa Kenya, kuma nina zenu. Muko hapa mwasema, oh, Tyler Perry amemdharau Ruto, he couldn't go, sijui he couldn't meet him. Ah, please. Sawa? Everybody with eyes can see Ruto is a sellout. Ruto is a house slave. You know? Why even waste time with him? Mwanzo, mi sijaelewa mpaka leo, pengine nyinyi ndo munielezee, munieleweshe. What was the need to go to the Tyler Perry Studios? For what reason? How much money has been spent? Watu wanavunjiwa manyumba. Kuna mama nyumba yake imevunjwa hapo kwa nje Mukuru. Eh? Nyumba imevunjwa ikaangukia mtoto ikaua mtoto. What has the government done for that woman? Nothing. Nothing. It's not about Sabrina being against us kwa sababu muguka imepigwa marufuku ama kwa sababu Sabrina anakula muguka ndo anatetea muguka. It's way deeper than that. And the fact that you cannot see it makes you dumb as fuck. It's way deeper than that. It's really deeper than that. But nyinyi mnaochukulia, oh, Sabrina anakula muguka. Mi nikitaka kula muguka hata nikienda Malindi, mi nitakula muguka. Mi muguka yangu sinunui Malindi. Mi nikitaka muguka, muguka yangu inaletwa na airport. Na receive mzigo wangu mimi saa 10. Sawa? That's how I roll. So for me haijani affect kivyovyote yani. So it's not about me, you fucking idiots. It's not about me kwa sababu mimi haijani affect. Ipigwe marufuku, itiwe mkunduni, ihariwe, haijani affect. But the truth of the matter is, the government is playing you people. These politicians are playing you. Kwa sababu they cannot control such a substance. Sio bangi. Bangi yenyewe it's illegal na watu wanavuta daily bangi. Wewe unafikiri kwa siku wanashikwa watu wangapi wavutaji bangi? Na watu bado wanavuta bangi.
So my point exactly, they're just doing this so they can get it off the market kidogo, and when they're bringing it back, ime skyrocket. Trust you me, mko hapa mnatukana Wameru, but it's gonna be to their advantage. It's gonna be to their advantage because itapanda bei and they will get more money from you people than you could ever imagine. Itapanda bei, it will skyrocket, the prices will go up. Sasa ndio ubaya, like unajua vitu zingine ni exposure, vitu zingine ni kusoma, vitu zingine ni kuelewa, vitu zingine ni kuangalia habari, kuangalia hizi politics watu wanavyocheza. That's when you'll be inside. It's an inside job. Like you need to know, you need to be on the know. Sawa, watu wanakula muguka, hakuna mtu anaripuka kichwa. Watu wa Coast wanakula muguka, wanakula bugizi, wanakunywa chrome. Chrome ni color green, kuna pombe ingine ya color green. I've seen people do that. Unapata mtu, mimi nimeanza kuchana naye, ye ashatia bugizi tatu, sijui nini nini. Ikifika saa 8, saa 9, gone, kuf dead. Mi bado niko on. Mi bado niko on, na siku ya pili naweza simama hapo na nikapika watu 100 wakakuja wakakula. Kwa sababu sichanganyi madawa. Kichwa ya binadamu, we unakaa hapo unajiambia mimi kichwa changu strong, mi naweza piga bangi tano, naweza kula bugizi mbili na nitie muguka, alafu baadaye twende tukapige madrink. We jiambie hivyo utafetuka, kwa sababu muguka ni kitu inakufanya unakuwa awake. Kuna cells fulani kwenye bongo yako zinafunguka. Bugizi ni kitu inalalisha. Bangi ni kitu inalalisha, but huwa kuna tu sparks sparks fulani hivi, ndio mkaona mwenye kuvuta bangi ana paranoia fulani. Eh? Sasa imagine umemix all these reactions in one brain. Kwa nini kichwa isifetuke? Alafu unakunywa pombe. Pombe pia inakufanya unakuwa active, alafu unabwagika. Sasa umemix all these reactions, ulikuwa una expect nini wewe mtoto? Ukiamua leo ni siku mimi napiga magati yangu, napiga majaba yangu, piga jaba. Wewe ni mtu wa drink, piga drink. Bomb, piga bomb, baadaye umemaliza. Sasa pale utapata usingizi. Madawa ya kulevya mpaka uyapangilie. Utapigaje wewe huku uko muguka, huku ushatia bugizi? Muguka ya kustimulate, bugizi ya kulalisha chizi ambayo uko potrizi yuwalala. Wewe umechanganya vitu viwili ambao ni opposite. Sasa vinagongana kwenye kichwa yako. Kwa nini usiwe mwendawazimu? Uraibu ni starehe, yani ni starehe, si vitu vya kujitesa. Marungi, sijui nini, ni starehe, si vitu vya kujitesa. Hata pombe. Waona mtu yuenda yuanwa pombe kama nsifa, anataka kisha baadaye boom, chini. Wakati mimi naweza nikakaa nikapiga polepole, nikapiga chupa nzima na nisianguke. Lakini kwa sababu wewe umetaka kujionyesha wewe ni star, umepiga mbio mbio vidrinki, pum, umeanguka, umezima. So jueni namna ya kufanya starehe. Alafu isitoshe, Mombasa kuna issues nyingi sana. Juzi nimeona kwenye TikTok, sijui wapi pale watu wanaenda kucheza watoto. Hapo kuna wamama wanauza watoto wao wadogo wadogo. Mbona hiyo issue hamjamletea governor? Kwamba kuna hawa wamama homeless wana traffic watoto wao. Mbona hamjamletea governor hiyo issue? Inangojea nini? Na kwamba kuna grown men, grown Swahili men wanaenda hapo kuchukua watoto wadogo wadogo. I mean, and when I say watoto wadogo, sio wanawali, sio wasichana wadogo. I mean watoto. It was on TikTok. Hamkuona? Mbona hiyo issue haijaletwa? Hawa walioathirika tayari sahi na wendawazimu kwa kula muguka, what are we going to do to help them since the damage is already done? Wacheni niwapeleke pole pole. Eh? So, kuna wengi, kuna madrug addicts. What are you doing to clean that mess up? Kabla huja cut supply, you need to clean up that mess. Kisha una cut supply. Eh? Ama hata kama supply imekatwa, clean that mess out. Kulitolewa methadone. Siku hizi majunkie hawaendi tena hata kuchukua methadone. Hawaendi tena. Ukitaka junkie aache ujunkie, Mpatieni kazi, muondoeni from that location, mpeleke location nyingine. Kwa nini government isifungue vituo vya hawa majunkie, vijana vijana ambao hawana kazi kama wa Mombasa, pengine wanaletwa Voi, wanafanyiwa training, kama ni training ya nini, training ya nini, you know? But sasa sisi wazazi wa Coast twapenda kutendekeza watoto wetu. Mimi mtoto wangu aende NYS akafanyishwe kazi, eh? Mtoto wangu mimi, wewe badala ukae useme maneno hayo, nyinyi kazi kwenda kumwambia gavana maneno ya kisengesenge, maneno ya utara utara. Gavana bajua twataka hivi. Mwambieni gavana tufanyie miradi, vijana wetu wapate training, kama ni training ya chakula, kama ni training ya waiter, baristas, kufunguliwe college tu fulani na government, watoto wa kiume wende wakasomee hivi vitu. Muone watoto wa kiume watakosa kazi. Mtoto wa kiume hana qualification. Mtoto wa kiume akwambia mimi nimesoma, mmemaliza kusoma. Kusoma kuna mwisho. Mmemaliza kusoma ni form 4. Nani atakuandika kazi kazini kwake? Mimi ninasomea kompyuta. Kompyuta unsomea nini? Start button and sijui shut down button. Vitu kama hivyo hata mimi nilisomea. Siku hizi I don't do that shit. I can employ someone to do that shit for me. Umeelewa? So lazima tuwa direct somewhere. Umemwona kijana wenu huyu ameanza kupotea, wewe waweza taka kufanya nini? Ah, mimi naweza kutaka. Me, I'm telling you, we have a friend, a buddy, sawa, ambaye alikuwa ni buddy wangu mimi, buddy wa mabrother zangu, yeah? Addict, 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 potea, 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 bangi, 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 you get? So ikafika time ile bangi ikamtia kwenye depression. Depression, nakwambia sab, mi navuta bangi hapa, lakini ni kama hata nikifa mimi sina shida, mi si nikajiunge tu na vyama vibaya vibaya huko nikajirepue. Kuna siku mi nikamwambia, angalia we usijifanye ati wewe ushika dini sana na watuelezea sisi sijui ile ndo kozi sijui wataka kwenda kufanyaje. We angalia we vile una kazi, una pesa. We siku utapata kazi, utapata pesa, we utasahau ushoga. Wallahi billahi, we met, when was it? It was last year. We met in Malindi. Alikuwa yuwacheka tu, namwambia vipi ile mission yako, acheka tu. Sasa hivi he's working in Qatar. He's a barista. He's doing sijui frappuccino, sijui cappuccino, sijui parachino. He's doing all this shit and he's enjoying his life. You get? So ile mentality ni mentality ya kwamba huyu kijana alikuwa hana pesa. Me have seen it bwana, nyinyi mtaniambia nini? The fact that niko na jina Sabrina Wangeci na naweza kaa hapa nikaongea na watu na wewe uko penye uko, alafu you want to come here and argue with me, you cannot argue with me. That is something you cannot do kwa sababu I have seen it. Huu brother man unitumia Juma tena atasikiza hii video, atasikiza. Unitumia Juma Karim every Friday. Every Friday. Saa zingine hata nasahau kumjibu maskini. But wallahi, he's always in my heart, he's always in my prayers. 'Cause ni mtu alijitoa, umeelewa? The family walipomwona huyu ameanza sasa kuleta stories za kisengesenge hapa, kwenda kujipoteza, sijui kujifanya nini, kujifanya nini. Alikuwa akikaa na sisi akituelezea sijui oh, sijui nini nini, naambia baba mimi nina pesa, hata ushoga huo utoniletea. Huwezi ni influence. Angalia mtoto mdogo, hawa ma youth man wakiwa na kazi, wakiwa na ka income chao however small, hawatakuwa forced, influenced kwenye mambo ya kijingajinga. Hawezi influence youth ambaye wajielewa, youth ambaye ajua mimi nina mshahara wangu mwisho wa mwezi, huwezi muinfluence bwana. The only youth ambao wanaweza kukuwa influenced ni hao ambao hawana kazi. Akijiangalia ajiona yeye ni mnyonge, ndo pale paka watoto wetu wa kiume wachukuliwa waenda fumuliwa, kwa sababu kijana ajiona yeye mnyonge. Wenzake wana makazi, yeye ni mnyonge, hana kazi, hana baba wa kumpa pesa, hana mjomba wa kumpa pesa. You know, we are failing each other as a community. We are failing each other as a community. Angalieni wenzetu wa Somali. Wasomali wote ndugu, wote. Utashangaa we. Wasomali wote ndugu.
Lakini ngoja Mswahili amwone Sabrina iwateka, Sabrina ishi maisha mazuri. Malaya yule. Aya, mimi malaya miaka yote ya nyinyi Waswahili kusema mimi malaya. What have you done to help me out nitoke kwenye umalaya? Nothing. That's why you can't tell me shit. You get? Sasa na nyinyi vijana, the people that are looking down upon you, waonesheni, ngalia, mi naweza piga chochote, mi naweza piga kazi yoyote, mimi mwenyewe hapa personally. Lakini wazazi wenu wamewaharibu kuwaonyesha, oh, we ni Mwarabu, you're so special, usifanye kazi ya mjengo, huwezi fanya kazi hii, mbona uende ukaandikwe na mtu fulani. Mi nishawaisikia mamake mtu amwambia mtoto wake, utaendaje kumfanyia yule kazi? Yule mwenyewe ameolewa na Mwafrika, waenda kumfanyia Mwafrika kazi wewe? Wewe ulikuwa unataka kumfanyia nani kazi? Mzungu? Unavyo vibali vya kumfanyia mzungu kazi? So sisi wazazi, we are failing our kids. Yeah. Sisi mandugu, we are failing our kids kuwaambia ukweli. Unampa mtu ukweli, anakaa anajifikiria maisha yake. Huyu amenipa ni ultimatum. Hakuna kubembelezana. It's either this or that or that. You choose one. Lakini wewe leo uko hapa ma, mtoto wa kiume wewe wamwita mamako ma. Mtoto wa kiume wamwita mamako ma, wamuuliza mamako chai saa 6 mchana, saa 6 mchana ni time ya lunch. Saa 6 wewe saa 5 wafaa uwe wampigia mamako simu wamwambia nishakutumia 200 madha, wewe jipange pange, mimi nitakuja baadaye baadaye. Lakini wewe ndo mwanzo ndo waamka umwambia ma chai iko wapi? Kwa nini wazazi wasiwadharau? Wazazi wenda wawaongea shit. Wapata mzazi wa mtu, mamake mtu, enda kumwongea mavi kijana wake kwa sijui governor, kwa sijui mtu wa county. Mtoto wako akipewa kazi ya county pale zataka fumuliwa kwa sababu tayari ushamdegrade kijana wako. Kazi kijana wako si wewe mama ukamtafutilie, ni yeye mwenyewe atoke akatafute kazi. Otherwise you're doing zero work. That is called zero work. Kwa hivyo hii story ya muguka, it's nonsense, it's rubbish. Mnataka kucelebrate, you celebrate about it, but hakuna outcome itakuwa hapo. There is no way. Haitawezekana. Haitawezekana. Change starts with us. Change starts with us. Umemwona kijana wako ameshikilia sana muguka, mweke chini, mwelezee, mwanangu, leo usile, ngojea kesho. Kesho kesho tena si ngojea kesho mwamwachilia. Hiyo kesho yenyewe mwamsimamia, mwakaa naye, mwamuentertain, mwampa company. Yeah, he needs to feel like he belongs. Otherwise he doesn't feel like he belongs. Ile ndo mapenzi yake, yule ndo mpenzi wake. Muguka ndo amekuwa mpenzi wake. So guys, change starts with us. Sisi ndo tuna fail community yetu, sisi ndo tuna fail watu wetu. Muguka ni sababu tu. Muguka ni sababu, but it's us. Sisi, it begins with us. Thank you guys. Kama umependa sana content, subscribe, comment, like. I love you guys.